Sema naye.
Inakuwaje?
Bana, fresh fresh kama kawaida yetu Simba, namshukuru sana Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na nchi. Tumeomba dua zetu, Mungu leo kaitika. Wana Simba nawapenda sana, nawapenda wachezaji wangu sana, na ndio maana siku zote nilikuwa nashikamana na wachezaji wangu, naombea kwa Mungu. Inshallah leo Mungu katupa matokeo mazuri, katupa matokeo mazuri. Moja tu chali kakaangu. Yaani nimeenjoy sana, yani na furaha ya hatari sana kakaangu. Nimeenjoy sana kakaangu.
Mmehangaika sana, mmefanya msako mkubwa.
Amna, hiyo ni kawaida ya Simba Sports ujue. Ndio maana slogan yangu mimi nasemaga Simba sio kuku na Simba nyati. Wale leo na Mungu tumewapigia lile pira lile. Pilau ya mawe, kachumbari ya miba, pilipili ya misumari ndio pira tuliowapigia leo. Yaani hawaamini wenyewe kitu kile ambacho kilichowatokea. Hawaamini kama zile ahadi walizokuwa wameahidiwa, maskini ya Mungu. Ai, hapa na Lindi mbali kaka, si masiala. Yaani leo nimeenjoy na furaha, yaani na furaha na furaha na furaha. Ibrahim Ajibu leo yani cha kumpa sina, namuombea tu kwa Mungu aendelee kuwa na maisha mazuri, na hivi ninavyosikia tu PSG wanamtaka, inshallah aende tu PSG.
Timu yako imekuwa mkilalamika kwamba kuna mtu anacheza game zenu na unasema labda kuna ahadi. Kitu gani kinakufanya unazungumza maneno hayo?
Amna, huwezi ukalalamika. Unajua hii tuko kwenye harakati za kutetea ubingwa wetu. Kwa hiyo ili utetee ubingwa wetu, kuna watu wengine wanataka wao wanamuomba Mungu wao, sisi wetu tunakosa magoli mengi. Leo Mungu wao kajitahidi kupunguza punguza magoli, lakini Mungu wetu kakubali lile moja. Haya, goli moja, pointi 3 safi. Yaani goli moja utafikika tumefunga goli 10. Tumekosa leo goli kama 18, 19 za wazi kabisa, hazina tatizo lolote yani kakaangu. Kwa hiyo yote kwa yote, wao waendelee kubana, watabana, watabana, mwisho wa mwisho wataachia kakaangu. Hii Simba timu moja kubwa sana barani Afrika. Eli Ali wanaijua Simba, si wale Barcelona wale si wa Spain wanaijua Simba. Si wana jamaa moja la Gerard Pique anapaka jezi ya Simba yule pale Famasiala. Watu wengi sana wanajua Simba ambao watu wa mpira. Kwa hiyo wao na sisi ni vitu viwili tofauti. Sisi kama kawaida tumeonyesha ukubwa wa Simba, ndio leo kilichowakuta ndugu zetu wa Namungo. Wamshukuru yule refa leo, ilikuwa kama wachezaji watatu au wanne wale kadi nyekundu, lakini ndio hivyo, yule yule mmoja bahati ndio ile iliyomkuta ndio hiyo. Basi inshallah sisi tumeendeleza pira letu lile kubwa lile, watu wote tumeliona. Wao kama kawaida pira lao wamecheza na jamaa zetu wa Chamazi, wamepiga pira lile mwamuzi. Jana wenyewe wamecheza pira mwamuzi, ndio maisha yao ambayo wenyewe wamejiwekea kakaangu.
Tumekosa karanga nyingi sana leo. Nadhani shida ni nini?
Ni hali tu ya mchezo. Manake ukisema kwa mfano upige goli zote zile, si ndio watu wataanza kusema oh, wanaanza kununua. Kae waelewe kwamba mpira nao una bahati yake. Tumekosa bahati, tumekosa bahati na siku zote tumekosa bahati. Ni mimi nimebahatika kuhesabu magoli yote tuliokosa katika hizi mechi 5 mpaka leo hii. Tumekosa goli karibu 400 kama na 50. Sasa kama goli zote zingeingia singeonekana hiyo ligi haieleweki kakaangu.
Mmeonyesha kupiga pasi ngapi leo?
Leo tumepiga pasi milioni 3 kama na nusu kakaangu. Tumepiga pasi milioni 3.5. Ibrahim Ajibu nimemhesabia kapiga pasi kama milioni 1, yule Mkude super si 500,000. Yaani hatari yule Lalibwali ama aise hatari. Kaka leo nashukuru, tunakushukuru, sina cha kusema sana. Naona kama nataka nilie kaka, hii ilikuwa balaa leo.
Unawaambiaje sasa upande wa pili?
Hawa watajua wenyewe na maisha yao, hangaika na nafasi yao ya 3 au ya 4. Hii nafasi ya kwanza na ya pili watu wachie sisi, tutajua tumpange nani katika hizi nafasi kutokana na timu ambayo tunaocheza sisi Simba Sports.
Kumbe na nyinyi mnacheza mpira wa mipango.
Sio mipira ya mipango, mpira tunaocheza sisi Simba Sports. Sasa kuna timu zingine zitakuwa itafikia hatua hata uwanjani zitakuwa ziji kwa staili ya mpira kama huu. Kwa jinsi wewe si bora tukubalie tu tuache point 3 na goli 3 kuliko uje upigwe goli 15. Sababu tayari ngoma ishapigwa starter, ishawaka tayari. Unategemea nini kaka? Ibrahim Ajibu ndio yule pale. Leo ilikuwa hatari leo. Ajibu yule hatari na tunamkosa asipoenda PSG yule. Sijui. Yule tunamkosa yule. Tunamkosa na hivi tufanye mpango twende kwanza kwa wilaya tuangalie kweli yupo. Huenda labda ndo kashaondoka moja kwa moja yule.
Asante.
Pamoja pamoja, Simba sio kuku na Simba sio kuku.
Mzee wa Mikito Nunu.